Anaitwa nani huyu binti? Nikuite wewe umwangalie mtu umuone kama uone. Wizi, unamwangalia huyu unaona tu pua, macho. Ila mimi nikimwangalia roho ya Mungu inafungua macho yangu naona kitu fulani. Alafu najua kinachoendelea. Nani anayemroga? Sasa mara nyingi sikwambii nani anakuroga kwa sababu nikikwambia utaenda, hey, nimeambiwa na Maziwa ananiroga. Na kufungua tu, issue ni kufungua tu macho. Kiumane. Huwezi kusema Maziwa ameniambia, nimekuambia saa ngapi? Mimi sijakwambia. Namuona anayekuroga, kazi yangu ni kufungua macho. Madam roho wa Mungu aniambie. Unakuwa unasikia nini?
Siwezi, yani kama vile kuna kitu kimekaa hapa. Yaani nikifanya hivi naumia sana.
Unakuwa unasikia kitu kama kimekaa hapa kwenye mgongo, kwenye bega hapa.
Shingo na bega hapa hadi hivi.
Sasa hivi unakisikia? Mfanya.
Nikifanya hivi bado kiko hapa.
Unasikia sehemu gani hapa? Hapa. Haya, wewe ukimwangalia jirani yako unaona nini? Mimi nikimwangalia tunaona kuna kiumbe yuko pale kwenye mgongo. Wewe unaona nini? Haya, nakuagiza mtoke. Uwe huru kuanzia sasa. Yes. Ehe, vipi? Unakisikia?
Mm-mm.
Eh?
Sisikii kabisa hapa, umi tena hapa.
Hakipo?
Hakipo.
Makofi kwa Yesu. Wewe mwachie huyu binti sasa hivi. Neema. Neema. Unasemaje?
Ana jina letu. Ana jina letu. Ana jina letu. Ana jina letu. Usitutoe. Ana jina letu. Ana jina letu. Ah! Ana jina letu. Usitutoe. Usitutoe. Ana jina letu. Ah! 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 Ah!
Jina gani? Jina gani?
Ah! Naitwa Nyanzara. Ah! Mimi ni shangazi yake.
Nani?
Ana jina langu.
Tulia, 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 tulia. Tulia, nakuagiza tulia. Tulia. Mwachie mikono, mwachie mikono. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Ah, Nyanzara.
Unaitwa?
Nyanzara. Usitutoe.
Unaitwa nani?
Usitutoe.
Unaitwa Nyanzara? Eh? Unaitwa Nyanzara? Unyanzara wahe? Yombaga. Leo shirango, yombaga.
Sengi wake. Sengi wake.
Onyanzara wahe?
Nalisukuma.
Orensukuma wahe? Bariadi Mwanza.
Mwanza.
Mwanza yahe?
Nileka kitu.
Orenga he? Orenga hare yombaga.
Nilekake. Nirekoromba nirokake. Nilekake roro. Nileka.
Doho elelo lecha.
Do. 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 Do.
Ole aya oje hare.
Nene sengi wake. Nene sengi wake.
Bebore sengi wake.
Nene sengi wake. Nateta kakoto. Nareza. Nareza kaneo.
Sengi. Jambo. Emeraga. Neema. Neema.
Abe.
Jambo.
Sijambo.
Habari yako?
Nzuri.
Pole.
Asante.
Neema, ulikuwa wapi? Eh?
Porini.
Eh?
Nipo tu porini.
Ulikuwa porini? Ulikuwa umekaa porini? Ulikuwa umekaa na nani?
Ni watu wengi siwajui.
Oh, wajui. Aliyekupeleka kule hujamjua? Hamna? Oh. Sawa. Unataka umjue?
Ndio.
Au hutaki umjue?
Nataka.
Sema ninaomba.
Ninaomba.
Nifungue macho ya rohoni.
Nifungue macho ya rohoni.
Nimuone hivi hivi.
Nimuone hivi.
Aliyekuwa amenipeleka polini.
Aliyekuwa amenipeleka.
Haya, angalia mkono wangu, angalia hapa, angalia hapa. Angalia hapa. Yes. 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 Bwana Yesu, nafungua macho ya huyu binti. Amuone aliyekuwa amempeleka polini, ndio amuone. Amuone. Ndio amuone. Nafungua macho yake. Umuone. Tatu. Hata usipige sana makofi. Umeona nini?
Mtu anayefanana na mimi.
Hata usipige makofi ni shida. Amemwona mtu anayefanana ndiye amempeleka polini. Uongo? Haya, nakufundishagaje kuhusu madhara ya kumiliki jina? Haya. Nyanzara yupo, alishakufa.
Mimi nimezaliwa sikumkuta.
Alishakufa. Akachukua jina lake. Unamzaa mtoto, unampa jina la bibi aliyekuwa anawanga. Unamwambia kuanzia leo mtoto wangu utaitwa Mwana Marundi. Ile uliposema Mwana Marundi, mwanao alichukuliwa akapelekwa Mwana Marundi aliko. Alafu Mwana Marundi mwenyewe akaja kuishi ndani ya mwili. Kwa hiyo umemhalalisha aishi mara ya pili. Kwa hiyo umemuona anayefanana na wewe.
Ndio.
Ndiye amekuchukua.
Ndio nilikuwepo naye.
Ndio uliyekuwepo naye. Umeona hiyo issue? Haleluya. Hamjui jina. Sasa nisipomjulisha jina itampa nini? Hata huyo mtu akimtokea atakuwa kama anajiota yeye. Kwa hiyo nisimwache hivi hivi. Bwana Yesu, ninakuomba umtofautishie huyu binti kati yake yeye na huyo mtu. Nitakapomwombea umtafsirie, Roho Mtakatifu mtafsirie huyu binti aone kwenye ile maono, ajue nini kinachoendelea na huyu anayefanana na yeye ni nani. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo nimeomba. Amen. Sema Bwana Yesu, nataka nimuone huyo. Sema nataka nimuone huyo anayefanana na mimi, nimjue jina lake. Haya. Sema wewe unayefanana na mimi,
Wewe unayefanana na mimi,
nani jina lako?
Nani jina lako?
Nani jina lako?
Nani jina lako?
Amekwambia?
Naona tena mbibi.
Eh?
Nimemwona tena ni mbibi.
Umemwona amegeuka amekuwa mbibi. Eh?
Ndio.
Ndio tunaelekea. Maana yake Mungu anamuonyesha anarudi kwenye hali ya kuwa bibi ili amjue. Na watafsiria sasa. Okay. Na kufungua masikio haya, sawa eh? Alafu utasikia sauti inakwambia nani jina lake. Akikataa kukwambia tu utasikia sauti inakwambia, utasikia Mungu anakwambia ni fulani. Umenisikia?
Ndio.
Sawa. Funga macho sasa. Sema Bwana Yesu, huyo bibi nataka kumjua ni nani.
Huyo bibi Nataka kumjua ni nani.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Haya, nakufungua masikio umsikie. Yes. Umuone na ujue jina lake. Pokea hiyo neema. Na hesabu mara 7 iwe kama nilivyosema. Nguvu ya Mungu ikuingie, halafu umuone na umjue jina. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Niambie.
Nyanzara.
Eh?
Nyanzara.
Nani?
Anaitwa Nyanzara.
Anaitwa Nyanzara.
Ndio.
Tayari. Mungu yupo hayupo? Ukitoka hapo kaenda mjini pale, kazunguka. Hii si hamna macho ya kuona. Ukizunguka pale mjini, si nenda pale si Kamanga hapo.
Unakuta tuna mamtu tu majini yametembea ndani ya miili ya watu. Wewe ukiangalia sasa, mambo, naomba unipe change. Change. Sijui kama unanielewa vizuri. Ni tabu. Uchawi uko nje nje. Unachukua tu shilingi 10,000, mtu anakuletea 10,000, imeng'atwa hapa kapembe kamoja, anakuletea. Ameng'ata kapembe, amekaacha kwenye drawer yake, amekuletea kihela ki 10,000, pembe imechanwa. Maana yake hiyo hela mmeigawana. Kuletea, chukua. Lazima ujue namna ya kuomba. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, nataka kufanya biashara. Nabariki hili duka kuanzia sasa katika jina la Yesu. Inafunga roho za chuma ulete. Mtu yeyote ambaye atakayekuja hapa akwame kwa jina la Yesu. Ninaweka walinzi ambao ni malaika watakatifu waniletee wateja. Umemaliza. Akisha tu, hii duka mbona zito? Mbona zito? Baadaye utasikia lichawi lile kwa sababu amekushindwa. Nafikiri mnanielewa vizuri. Na unajua mimi napenda kufanya vitu ambavyo hata mkiangalia mimi sina gaizi, si mnanijua vizuri. Ni kwamba nafanya muujiza, nafanya muujiza. Kwa sababu nguvu ya Mungu ipo ya kutosha. Alafu naona kabisa hapa. Unaanza kujifunza jambo. Ukikaa chini ya Apostle Maziwa unaweza ukakaa na majirani zako ukawajua vizuri. Huyu sio mzuri. Huyu hamna hapa. Hapo huyu hamna kitu. Hili ni lichawi. Huyu hivyo. Huyu ni mtu mwema. Huyu ana roho ya Mungu. Unajua. Haya, kwa mimi nikipita naangalia niko hapa, roho ya Mungu inaniambia fungua yule kijana, fungua na yule dada pale. Hawapo. Huyu yuko sehemu fulani, huyu yuko sehemu fulani.